Madhehebu mbalimbali, na hapa nina hakika tuna Waislamu. Sijui profesa kama nakosea. Chuo hiki kinaitwa St. Augustine, lakini hatuna utamaduni wa Tanzania kubaguana kwa dini. Tunaweza kuwa na focus fulani, lakini hatujawahi kubaguana. Na nimeanza na hili kwa sababu ndugu yetu ambaye leo tunafanya kumbukizi yake ana nafasi ya pekee sana katika kuwaunganisha Watanzania katika dini zao mbalimbali, kwa sababu anajua kuna Waislamu na kuna Wakristo, na katika nchi palipo na Waislamu na Wakristo kwa kawaida kuna choko choko, au unakosea. Ya pili wataendelea mbele zaidi, hivi asilimia zikoje? Lakini hiyo ni secondary. Cha kwanza, je, kuna amani? Rais Mwinyi na baadaye Mheshimiwa marehemu Magufuli ana nafasi ya pekee sana katika kutupatia amani kwa kuunganisha madhehebu ya dini. Ni rais ambaye alikuwa hana uoga kwenda kuomba Mungu, iwe kwenye msikiti. Kwa bahati mbaya kwenye msikiti kidogo kuna protokali ngumu ya kuingia ndani kwa hiyo kuomba nao, lakini kila iliporuhusika alishiriki kwenye ibada na Waislamu. Kwa Wakristo Magufuli alikuwa hana wa kumzuia. Akiamua leo anakwenda kanisa fulani, alikuwa anatembea na anaingia bila hata tangazo. Ni kitu ambacho tusipokitambua kwamba ni msingi mkubwa sana wa amani ya Watanzania, tutafanya makosa makubwa sana. Ni rais ambayo alijitosa akaenda mbele zaidi katika ibada ya iliyokuwa ya kanisa Katoliki bila kibali cha Waislamu, alichangisha fedha kwa ajili ya kusaidia kujenga msikiti. Sasa mnakumbuka maneno yalizuka, tangu lini wanaitwa nani wale wasio Waislamu wanaitwaje? Tangu lini kafiri amemchangia Muislamu? Lakini yaliisha kimya kimya kwa sababu ya msimamo wake thabiti. Huyu ni kiongozi, kwa sababu uongozi kazi ya kwanza ni kuunganisha wananchi katika taifa bila kujali yale yanayowatenganisha. Mwenyezi Mungu ni moja. Tunatofautiana kwa vitabu vya dini, lakini Mwenyezi Mungu ni moja. Hakuna dini inayofundisha tuue, hakuna dini inayofundisha iba, hakuna dini inayofundisha uzini. Kwa hiyo tunatofautiana kwa namna vitabu vya dini vilivyokuja kwetu na vikatuelekeza namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Magufuli ana nafasi ya pekee na tunahitaji kumkumbuka katika hilo kwa nafasi ya pekee sana. Sasa kwa sababu ni siku ya kumbukizi, naomba kwanza nipeleke salamu zetu za siku ya leo kwa mama yetu Mama Jane Magufuli, kwa sababu kila inapotajwa habari ya msiba, nina hakika popote alipo, anapotusikiliza, moyo wake ni wa kwanza kudunda kwa uchungu. Kwa hiyo mama, tunakuletea pole. Tunajua kwa kutaja hivi Jina la aliyekuwa mpendwa wako sana na watoto wako, nina hakika tunatonesha moyo wako kwa kilichotokea mwaka mmoja uliopita. Utuvumilie, lakini kwa sababu tunampenda sana baba yetu. Lakini katika nafasi hiyo hiyo naomba pia nimpelekee mama yetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu na yeye ni mfiwa. Baada ya familia, yeye ni mfiwa nambari moja, kwa sababu zilizoelezwa na watangulizi. Alikuwa makamu wa rais, ghafla ameingia awamu ya pili, tukio limetokea, na yeye ndiye anapaswa kushughulika sasa na taifa kwa mujibu wa katiba yetu. Na naomba tutambue kwa mujibu wa katiba yetu, nitalirudia kidogo hilo baadaye kidogo. Kwa hiyo Mama Samia, tunakupa pole sana, lakini hili pia linikumbushe uchungu mkubwa kidogo nilioupata, na labda serikali kwenye hili mtusikilize. Serikali mmetunyima Watanzania nafasi ya kumwombea baba yetu tunayempenda kwa Mwenyezi Mungu katika kipindi kigumu cha maisha yake alipokuwa anaumwa, kwa kutuficha taarifa. Msiogope nikitamka hivi, kama nitakamatwa nitakamatwa mimi, lakini msiogope. Serikali ni ya kwetu. Lakini ni kweli Wakristo, sina hakika sana kwa Waislamu. Wakristo, kama kuna wakati tunatakiwa kumwombea mtu ni wakati wa mwisho wa maisha yake, anapokuwa kitandani dakika zake za mwisho. Tunakuja kuambiwa amefariki, lakini tunajua kwamba alikuwa anaumwa kwa siku kadhaa kabla ya pale, na kile ndio kipindi tulitakiwa tujulishwe huyu ambaye alipenda madhehebu ya dini, kila siku ya Mungu alienda kanisani au msikitini. Kwa nini unawanyima Watanzania hao fursa na nafasi ya kuwaombea kwa kadiri ya imani zao? Kwa hiyo hii iwe ni fundisho, imetokea, hatuwezi kurudisha nyuma, lakini tunaomba serikali muwe makini, hamwezi kuhodhi imani ya binadamu. Hata kama ni kiongozi ana imani, ana wafuasi na ana vitu ambavyo vinatakiwa viende kwa mujibu wa imani yake. Kama aliweza kwenda Jumapili zote kanisani, aliwafuata Waislamu wakati wa sasa, hawa Waislamu na Wakristo walishindwa nini kurudisha shukrani? Kama alichangia msikiti, wangelitaka kumwombea sana siku anaugua, Mwenyezi Mungu aweze kuongeza maisha yake. Hatuwezi kuingilia ya Mungu, lakini ndio jukumu tulilopewa na vitabu vyetu vya dini kwamba tuombeane. Sasa hiyo iwe ni kama fundisho tu, lakini nawapongeza Watanzania kwa jinsi walivyoonyesha upendo wao. Kilichotokea wakati wote wa maombolezo ya kitaifa, iwe Zanzibar, iwe mikoa ile aliko mwili wake ulikopelekwa, Watanzania walishikamana kama sisimizi, walionyesha upendo wao. Na kwa kila mtu aliyekuwa ananiambia alikuwa na maadui wengi, nilikuwa namwambia hebu fungua TV yako, zile clips za TV zilizorekodi umati wa watu katika vituo vyote ambavyo mwili wake ulipita. Sisi ni binadamu, mengine tunayajifunza pale yanapotokea. Unapoona mamilioni ya watu wanakuja kwako, ujue kulikuwa na kitu, usitafute zaidi ya pale. Kama una moyo mkuu, kama una moyo unaofunguka kwa jicho la imani, na mimi naamini Watanzania wana mioyo inafunguka kwa jicho la imani, ulipaswa kujua huyu mtu ni mtu wa aina gani. Mheshimiwa Profesa, jana tumeongea sana, usikasirike nikirudia hapa pia.
Na baba yangu amenichokoza zaidi hapa kwa pepa yake nzuri sana, lakini nadhani nitakuwa kile nilichosema jana. Vyuo vikuu viwe chemchemi ya machapisho. Nikimuuliza daktari, hivi wangapi wanajua hiyo pepa yako? Hata uwepo wake tu, wangapi? Na bahati mbaya amezungumzia sana, akaelekea kwenye mrengo wa chama. Na bahati mbaya Dr. Slaa hana chama. Kwa wale ambao hamjui, naomba niiweke clear. Dr. Slaa hana chama tangu tarehe 1 Septemba 2015 nilipojiuzulu katibu mkuu wa Chadema. Mimi siko chama chochote, lakini na niliweka wazi siku ile, katika masuala ya taifa mimi bado Mtanzania na nitatoa sauti na kauli yangu katika masuala yanayohusu taifa langu, na nitafanya hivyo bila uoga wowote, kwa sababu taifa ni letu sote. Sasa Mheshimiwa Profesa, tuna challenge kubwa sana. Dunia ya leo tofauti na dunia ya wakati wetu mimi na wewe na hata profesa wangu. Dunia ya leo ni dunia ya mitandao. Na ninafahamu kwamba hata wanafunzi wangu hawa wengine wanafanya utafiti wao kupitia mitandao. Uongo kweli? Wanafunzi wengi wanatumia mitandao. Sasa mitandao ina sura mbili. Ina sura ya urahisi wa kuleta taarifa, lakini pia ina sura ya kuleta upotoshaji. Vyuo vikuu ni lazima mfanye difference kwa kufanya utafiti wa kisayansi wa kweli na kuutawanya kwa umma ili kuelimisha umma, kwa sababu ndio relevance ya vyuo vikuu inapatikana hapo. Ni taasisi ya utafiti. Profesa wangu makamu mkuu wa chuo, unafahamu wakati IDS ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliyokuwa hai, sina hakika wadogo zangu kama hata kina Msukuma anajua IDS kitu gani leo. Lakini enzi IDS, Institute of Development Studies, ilipokuwa hai, publications zilikuwa zinatoka series karibu kila mwezi, wakishirikisha wataalamu, maprofesa na madaktari, lakini vile vile na kuwashirikisha vijana wanafunzi kwenye utafiti. Taifa zima likapata elimu. Tumepoteza utajiri wa vyuo vyetu kufanya research. Naelewa sababu ziko nyingi, lakini mimi siamini sana katika kutafuta visababu na sababu kuhalalisha kutokufanya vitu. Mimi si muumini sana. Mimi ni muumini wa kutafuta na kujaribu. Tena siku hizi ni rahisi, hata utafiti hamhitaji kufanya publication, kutafuta hela. Chapisha, ingia kwenye mtandao online, chapisha. Haihitaji hata hela siku hizi. Uongo kweli? Mbona mengi ya matusi tunayoingiza kwenye mitandao na inazunguka bure. Kwa nini professional article well researched isiweze kuwafikia watu wengi? Kwa sababu karibu kila mtu, kwa takwimu tulizonazo, Watanzania takriban milioni 25 wana smartphone. Ukiwafikia Watanzania milioni 25, umefikia the critical mass ambayo unahitaji kuwapelekea information. Sasa hiyo Profesa naiacha kama challenge kwamba chuo kikuu cha St. Augustine, lakini nitoe mwito kwa vyuo vikuu vyote kwa kweli viwe chemchemi ya kuwaelimisha na kuwaunganisha Watanzania. Challenge ya nchi kumeguka Kwa kukosa unifying factors. Unifying factor moja ni source of reliable information. Ukikosa reliable information inayo trickle down, ni rahisi sana taifa kumeguka, kwa sababu kila mmoja anapata information kwa namna ambayo inamfikia, na zingine za upotoshaji, zingine za makusudi, zingine ni upotoshaji tu kwa bahati mbaya. Lakini kama tunapata wataalamu na vijana wetu ambao akili bado inachaji vizuri, wanafanya utafiti, zikatoka documents zikaingia kwenye mtandao, badala ya kusoma zile taarifa za ovyo, tutasoma taarifa zenye manufaa kwa taifa. Natoa challenge kwa vijana wangu. Sasa sijui hata kwa Magufuli niongee nini. Kwanza niseme kwamba Magufuli kwa bahati mbaya au nzuri tumekaa naye bungeni miaka 15. Na kwa bahati mbaya au nzuri, labda kutokana na historia yangu na kanisa, na Magufuli pia na historia yake kwa kiasi fulani na kanisa, alikuwa akipenda sana kuniita baba askofu. Mpaka siku ya mwisho anazidiwa na ugonjwa, tulipowasiliana bado ananiita baba askofu. Sasa sijui alikuwa ananitakia mema, sijui namna gani, lakini kwa bahati mbaya nilipofika nilikuwa siwezi tena kwenda kuvaa kofia, babangu anaelewa. Lakini vile vile labda nitoe mfano, kwa sababu tunapozungumza tunu za Magufuli si rahisi sana kupata mifano hai ya kumweleza Magufuli. Mimi nimeteuliwa kuwa balozi tarehe 23 Novemba 2017 nikiwa Canada kwa mambo yangu tu, kama nilivyoiambia taifa wakati ule, ninaondoka nchini tarehe 1 Septemba 2015. Kwa hiyo 2017 kwa Canada ilikuwa majira ya kama saa 4 hivi, tunaachana Tanzania na Canada kwa takriban saa kama 6-7 kutegemeana na msimu wa mwaka, winter au summer. Sikumbuki, ilikuwa tarehe 23 Novemba. Sasa hivi kwa kichwa sikumbuki ilikuwa summer, ilikuwa winter. Hapana, ilikuwa fall. Fall ni wakati majani yanaanza kuanguka, kwa hiyo tunaenda kuingia winter. Nilipokea simu, na kwa sababu sikuwa na namba ya Magufuli kwenye simu yangu, haikuleta jina, na kwa sababu sijawahi kuongea naye muda mrefu, sikuweza kutambua kwa sauti. Akanisalimia kwa kawaida yake tu ya kusalimia. Naamini watu wengi kama hujagombana naye, Magufuli ana tabia ya kusalimu vizuri. Sina hakika kama kuna mtu anaanza kukusalimia alafu anakugombeza pale pale. Alisalimia vizuri. Kaniambia baada ya salamu, Dr. Slaa, nimekuteua. Sasa nimeshamjua ni Magufuli, kwa hiyo nikawa attentive zaidi. Nimekuteua, hajataja ameniteua kuwa nani. Nimekuteua, sio kwamba ninahitaji kibali chako. Please note these words. Sio kwamba ninahitaji kibali chako. Nimekwisha kufanya uamuzi, lakini sitaki baada ya kutangaza dakika 5 baadaye tuanze mimi na wewe kulumbana kwenye vyombo vya habari. Unaweza kupata pale mentality behind that statement. Huyo ndiye Magufuli.
Hapo unatambua kitu kimoja kikubwa sana. Kwanza ni jasiri, kwamba anakuambia tu nimeshakuteua, hivi nikimwambia sitaki, lakini anakuambia sio kwamba nataka kibali, nimeshafanya uamuzi. Unamjibu nini? Huyo ni rais wa nchi. Kabla sijamaliza, sijamuuliza au sijafikiria kichwani nichukue hatua gani, akakata simu. And that was the end of it. 5 minutes down the line, nilichoshtukia kwenye simu yangu, messages za pongezi zinaanza kuingia. Sasa imagine, huku ameshaamua, anamenipigia simu, haingojei kibali changu. Kumbe wakati ananipigia, press release ilishatoka na ilishapelekwa kwenye nadhani press houses, lakini kibali changu hana. Unapata picha gani? Ni mtu ambaye anataka vitu vyake awe na uhakika, si mtu wa kutegemea challenge. Hataki challenge, na ndivyo nilivyojifunza hata baadaye. Sasa whether it's positive or negative, kwamba rais apokee challenge is something else, lakini unampima rais wangu ndivyo alivyo. Na mimi nikanyamaza, sikuwasiliana naye mpaka mwezi Februari mwaka uliofuata 2018. Sasa kwa wengi ambao hawajui diplomatic procedure, na watu wengi wanachanganya sana hapo, balozi unafahamu, unapoteuliwa katika nchi zetu kuwa balozi, katika hatua ya kwanza huwa hutangazwi kwa sababu kuna procedure za ndani kuona kule unapotaka kukupeleka, je, watakupokea au hapana. Kwa wakati hiyo procedure inaendelea, hutangaziwi kwamba unapelekwa mahali fulani. Ni kawaida, ni taratibu za kawaida, si iwe kwao iwe kwetu, ni hivyo. Wenzetu kidogo wameenda mbele zaidi, wao wanajulishana. Lakini nimekaa mpaka 2018. Mimi ni mwenyekiti wa shirika linaloitwa CCBRT pale Dar es Salaam. 2018 17 kuelekea Desemba, mimi kama mwenyekiti wa CCBRT nikaletewa na viongozi wangu barua inayosema CCBRT inafutwa. Nikasema CCBRT inafutwa, taasisi yenye hospitali inawahudumia walemavu inafutwa, hii serikali imekwaje? Nikawa mkali kweli kweli, nikawa challenge wenzangu, hebu nendeni mjieleze, hii ni hospitali, huyu serikalini ambaye hajui kwamba hospitali haiwezi kufutwa inahudumia tena walemavu, ni mtu wa aina gani? Lakini kwa sababu barua ya serikali imeshatoka na umepewa deadline kwamba usipofanya hivi baada ya muda fulani tutafuta, nikafunga nikatafuta ticket narudi Dar es Salaam kuja kuangalia mambo ya CCBRT. Coincidence, sijui alisikia kwa njia zake, sijui kwake. Siku mbili au tatu kabla ya kupanda ndege ananipigia simu, "Dokta, unakuja lini? Mbona umekaa kimya?" Nikamwambia sijui utaratibu, nitamjibu nini? Lakini ninakuja kwa ajili ya CCBRT tena fulani. Akasema nakusubiri. Nimefika Dar es Salaam bado nikawa mkali sana, na hili nalisema kwa sababu ningependa watu wangu waelewe na Watanzania tuelewe. Saa nyingine tunakuwa wakali kwa serikali, kumbe makosa ni ya kwetu. Nilipofika Dar es Salaam tunakaa, kitu cha kwanza naangalia hivi barua hii ya serikali inayofuta hospitali ikoje. For your information, barua ya kufuta NGOs Zilitolewa kwa msingi wa mabadiliko ya sheria iliyofanyika 2002 mimi nikiwa mbunge. Na kwa sababu mimi nina associate na NGO mara nyingi, wabunge wenzangu kwenye kamati walinifukuza, wakaniambia weka huko na NGO wenzako. Mimi mbunge nina haki ya kukaa na wabunge wenzangu na nina haki ya kutetea pia au kutetea, lakini wakaniambia weka na wenzako. Kumbe tumepitisha hiyo sheria. Baada ya kupita hakuna aliyeangalia tena ile sheria tuliyopitisha ilisema nini. Na naomba Msukuma muwe waangalifu sana, mnaumiza Watanzania kwa vitu vingi wabunge. Kumbe tumepitisha, watendaji wangu hawakuangalia kwamba tunatakiwa kujiregister kutokana na objectives za NGO. Tunaondoka kwenye NGO Act ambayo tulikuwa tunajiregister mambo ya ndani, sasa tunatakiwa kwenda kujiregister kwa kadiri ya majukumu yetu. And it has nothing to do na siasa. Ni sheria tuliyopitisha ili tupate efficiency zaidi. Lakini watu walipiga kelele, hii serikali inatuonea. Na mimi ni mmojawapo nilipiga kelele, serikali inatuonea. Kumbe ujinga ni wa kwangu. Kwa hiyo sasa nimefika hapa nimegundua hiyo. Nikaanza kusema, kumbe nilimsema serikali ya rais wangu, kumbe mambo ni mimi mwenyewe sikuwa mwangalifu. Sasa siku nyingine akanitafuta akaniambia, Dr. Slaa, sasa kesho kutwa ninasafiri. Anipigia usiku, kesho kutwa ninasafiri, nataka nikuapishe kesho asubuhi. Wakati ananipigia mchana wake nilikuwa kwa dentist. Nyie mnaniona mimi nina meno hapa, lakini yote bandia. Nilikuwa kwa daktari, ameng'oa meno yote. Sasa nikatamani nimwambie Mheshimiwa Rais, haiwezekani sina meno mpaka. Unaanzaje? Nikampigia daktari, dokta, najaribu hata sasa niyatoe ili asubuhi yasiwe yananuka, kwa sababu siwezi kuyatoa tena peke yangu, panauma kwanza. Daktari sikupata mpaka saa 9 usiku. Kesho yake asubuhi naenda Ikulu kuapishwa. Sasa nimeeleza hii background mpate aina ya rais tuliyekuwa naye. Wala hana hila, amepanga tu ratiba yake. Ratiba za serikali huwa hazitangazi za marais kwa kawaida, lakini sasa wewe ndio umeteuliwa, wewe ndio unafiti kwenye program, sio yeye afiti kwenye programu yangu. Nimelitaja hili ili tuelewe huyo rais thinking yake na pattern yake ya kazi ikoje. Hakuna cha hila yoyote, wala hakuwa ananitazama kwa ubaya wowote. Lakini kitu kikubwa hapa nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni mtu yule ambaye akikuamini na anaweka moyo wake wote katika ile imani ambayo ameshaijenga. Hatafuti tafuti makando kando yako, ataanza kutafuta makando yako akianza kusikia maneno mengine, lakini first value ya kwake ni kile kilichoingia kichwani kwake. Na wala sisemi kwamba Magufuli siku zote alikuwa akikuamini hivyo asikugeuke. Nimewaambia Magufuli alikuwa rafiki yangu sana, rafiki sana, na nimewaambia ananiita askofu. Siku moja mimi nilikuwa naenda bunge la SADC, nilikuwa kuwa mwakilishi wa nchi yetu kule SADC.
Kumbe Magufuli anakuja Karatu na advance party. Tukapishana tu wakati mimi nataka kutoka mji wa Karatu. Sasa nafikiri yeye anajua gari langu au sijui ilikuwaje, akanisimamisha. Mimi hata sikujua ni what was happening, kwa sababu wakati ule vyama vya upinzani tulikuwa tunatengwa. Aliponiona akaniambia, Dr. Slaa, unakwenda wapi? Nikamwambia naenda Same. Akasema, sisi ndio tumekutuma, nenda kwenye safari, lakini si tuko karibu na mji, naomba urudi nisalimie watu wako, ili utakapokuwa hupo wasikujengee mazingira ya kusema kwamba umetoroka, kwa sababu anakuja Rais Mkapa kuja kufungua hospitali ya wilaya wakati huo. Nikageuza gari tukarudi ofisi yetu iko mwanzoni kabisa mwa mji wa Karatu. Watu wa Karatu walikuwa na desturi, wakiniona niko na mgeni, within 2-3 minutes wanajaa watu kama 1000 na tunapiga mkutano wa hadhara. Magufuli yeye ndiye akachukua mic. Kwa sababu mimi nilikuwa siamini waziri wa CCM anakuja kuniambia nini na akawaambia nini watu wangu. Akanijenga 100%. Huyu tumemchagua sisi bungeni, anapokwenda kule nje anatuwakilisha taifa, na akienda Dr. Slaa tunavyomfahamu hana siasa, hoja zilizompeleka ndizo hizo. Kajenga vizuri sana, aliongea almost half an hour, akaniaga, tukakumbatiana, nikapanda gari langu nikaondoka, yeye akabaki. 2 days later Mkapa anakuja, yeye ndiye wa kwanza kusema Mheshimiwa Rais, Dr. Slaa ametutoroka. Na akachochea kabisa kwa watu wangu kwamba kwa sababu ni chama cha upinzani tumemsusia rais, tumetoroka. Na mimi nimekimbia. Si unajua hamna maendeleo hapo kwa sababu ni chama cha upinzani. Wakati Karatu sisi tunafanya vitu ambavyo sisi mpaka leo Karatu haijafanya. Sasa mimi nimerudi, sijui huko nyuma nilijua kwamba nimemwacha mtu ambaye amenizungumzia vizuri. Tunakutana bungeni, anakuja baba askofu, naomba niungamishe. Mheshimiwa Waziri, nini? Anasema kule mbele ya rais sikuweza kukutetea kama nilivyosema Karatu. Nimekusema vibaya sana, lakini sasa huo ndio siasa. You see what kind of a personality he is. Ndani ya moyo hana hila. Ameniambia nakuja kukuungamia. Na mimi sina power ya kumuungamisha. Nadhani mnaelewa ni mtu aina gani. Kwa hiyo hii ni credit, kwa sababu anajua kwa upande mmoja siasa, anajua nini afanye utani, anajua namna gani atatengeneza mahusiano tena ya kimungu. Anataka kuja kuungama. Sio viongozi wengi wako hivyo. Mheshimiwa Magufuli ni mzalendo wa ajabu. Ni mwana Tanzania lakini ni mwana Afrika. Watu wengi hatutaki kuliona hilo. Sisi katika timu zetu tunakutana mabalozi, sio? Tuna magroups za mabalozi wa Afrika, wa SADC, wa East Africa. Watu wote wana admire. You have a leader. Lakini ni kweli muhunzi kwake hata chungu alichotengeneza hakithaminiwi. Sisi huku tunampiga vita, hatumthamini. Wenzetu wa Afrika nzima walikuwa wanamthamini sana. Niwape incident moja ya uzalendo wake. 2019 nilikuja na makampuni 30 ya wafanyabiashara. Na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zote za Nordic. Sasa mimi nimetangulia kama siku mbili kabla. Wakati wa maandalizi, high table hapa kama hiki kilicho hapa, Magufuli kwa instruction yake mwenyewe akasema ongezeni hapa chini, matajiri tunajadiliana, kwa Kiswahili, kwa sababu yeye alikuwa hataki kusikia Kiingereza, japo watu wametafsiri kwa namna yao. Matajiri tunajadiliana. Sasa tumeingia kwenye mkutano, wageni wanauliza matajiri tunajadiliana. Tulipowatafsiria wazungu of course wakashika vichwa. Lakini lengo ni nini? We are equals. We don't beg. We are not beggars. We have all the resources. Ulaya mnajenga nchi zenu kwa resources zinazotoka kwetu. Tufunge bandari nchi za Afrika, Ulaya watu watakatana mapanga kwa sababu viwanda vitafungwa, ajira hazitakuwepo, raw materials hazitakuwepo. Sasa bado unajiita wewe ni maskini? Ujiamini. Tulichokosa sisi ni kujiamini, na mtu anayejiamini daima anasonga mbele, hata kama huna kitu, huna hela, lakini unajiamini utafanya kitu. Toka pale nje utapata kibarua, utarudi nyumbani, watoto watakula. Sasa hujiamini, hata kutoka nje unaogopa. Huyo ni Magufuli, na ndio maana kwamba we are a donor country. We are a donor, a very powerful statement. Wengine wafikiri wanafanya utani. Tungesisitiza kauli hiyo kila mara. Pamba yetu badala ya kupeleka kontena la pamba Ulaya, wazungu kule watengeneze mashati wayarudishe hapa katika umbo la kafa Ulaya. Pamba yetu tumelima wenyewe, hela tumepata ndogo, alafu tunapeleka kule tunarudishiwa kafa Ulaya. Hivi sisi na wale nani angevaa kafa fulani mahali fulani? Sisi ndio tunavaa. Wao wale zile tulizovaa sisi tuwapelekee, tunaanza kuchoka tuwapelekee wavae wao. Lakini sisi tunapokea, au sisi ndio tunavaa material. Magufuli aliona hili. Na katika economic diplomacy, kila tulipokutana na kwanza anasema we have all the resources, this is our asset, let us capitalize on it. Let us capitalize on it. Na ndio maana alikuwa hataki kwenda kuomba. Wewe tajiri unaendaje kuomba tajiri mwenzako? Kama tunaenda tuna exchange, sisi ni matajiri. Let us exchange on fair terms, on fair terms. Lakini tusiende kuombaomba. Ni mapenzi ya dhati ya Magufuli aliyekuwa nayo kwa taifa lake. Na ndio maana alihamasisha tufanye kazi. Asiyefanya kazi na asile. Haya maneno sio Magufuli, hii ni ya Biblia. Sijui kama kwenye Qurani yako ya namna hiyo. Haya maneno yametoka Father anakosea. Ni kweli kabisa. Asiyefanya kazi asile na afe, theological conclusion. Na hakuogopa, kwa sababu unapolea baba watoto wako, you must be firm. If you are not firm, hata malezi ya watoto nyumbani kwako hutayaweza. He was a very firm national leader. Naamini kwamba kwenye research zenu hizi details zitajitokeza zaidi kwa sababu muda haupo tena. Na baada ya Ya kuchukua hivyo, ndio maana alikuwa haogopi kuchukua hatua. Sasa mengine tunayajua ya ndani, siwezi kuyaingia, nayaacha hayo mengine, lakini he was very firm, na nataka nimalizie katika point hiyo kusema alikuwa haogopi kuchukua hatua. Na unapochukua hatua, you may not be certain of the final conclusion. Saa ingine unachukua hatua hujui kwamba hivi itatokea nini. Unamwomba Mungu itokee vizuri unavyotamani, lakini inaweza ikafeli pia isitokee. Lakini kama huna firmness, huwezi kuchukua hatua. He was firm, alikuwa anajua kwamba sawa, uamuzi huu tumefanya, na kwa kuwa tumeufanya, we have to go all the way to its logical conclusion, bila uoga. Lakini niseme pointi nyingine. Kwenye TV tulikuwa tunaonyeshwa mara kadhaa, usiku wa manane yuko ofisini kwake, faili yake imejaa. Sijui wangapi mlifanikiwa katika maisha yenu kuingia Ikulu mkaona meza ya rais ikoje. Meza ya Rais Magufuli hutategemea kama hii ni meza ya rais. Faili hii iko hapa, iko hapa, kwa sababu anafanyia kazi mwenyewe. Alikuwa hangojei, na ndio maana akagundua zile hoja, japo watu wengi wanapigia kelele. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa LAC. I know what it means. Alipokuja akasema watu 19,000 wamedanganya. Zile hoja ambazo Msukuma alikuwa anasema Dr. Slaa amechachamaa. Na kwenda halmashauri wanalipa mshahara mtu amekufa miaka 3 iliyopita, hata kaburini ameshaoza. Ndio nchi tuliyokuwa nayo. Ulitegemea Magufuli afanye kama rais anaingia anagundua uchafu huu, afanye nini? Chukua hatua, angalia hayo majina, hao wengine walioko leo ni kina nani? 14,000 hawana vyeti. Sasa madhara ya watu kutokuwa na vyeti. Hivi mnakumbuka kipindi ambapo hata hospitali daktari anagundulika amevaa gwanda la udokta lakini hana cheti cha udaktari? Mnakumbuka kipindi hicho? What do you expect? Sasa katika hatua ya namna hiyo, huyu mtu ambaye kwa yeye mwenyewe ni mchapakazi aliamua kuingia faili zake mwenyewe, akaanza kuzifanyia kazi mwenyewe. Sisi huko tunasema anatuonea. Ni kweli, hata mimi pale CCBRT ilipokuja kwamba tuwafukuze wale ambao hawana vyeti. Sasa inapokuja, Waswahili wanasema mtego wa panya hukamata walioko na wasio. Bahati mbaya wako walikamatwa na wasiohusika, tukapaswa kuwaondoa. Lakini target ilikuwa ni kufanya clearing, na usingekuwa na ujasiri utaacha, tutaendelea hivyo hivyo kulipa mabilioni. Siku moja nikiwa mbunge nililetewa taarifa, niko katibu mkuu wa chama, nikaletewa taarifa kwamba leo usiku madawa ya kulevya yanasafirishwa point X. Mimi nikafikiri wote tuna nia njema, kapeleka taarifa kwa wakubwa serikalini. Kumbe niliyempelekea taarifa mtoto wake ni partner katika hiyo bidhaa inayosafirishwa. Na kwa taarifa yenu, mimi ninayozungumza habari ya dawa ya kulevya hapa, gari langu mwenyewe binafsi lilikamatwa na dawa ya kulevya tani 5 ya kwanza katika nchi ya Tanzania. Kwa sizungumzi vitu kwa maneno, nazungumza vitu ambavyo na mimi mwenyewe nimevionja. Gari yangu imekamatwa toka 91, imekuja kutoka 98, imeoza. Na ni kwa sababu bahati nzuri walikuwa wanajua hizo dawa tangu zinapanda kwenye source, walikuwa wanajua, ndio maana gari langu halikuhusika.
Na mnajua profesa anajua sheria ya ukikamatwa na vitu vya namna hiyo gari, hata gari inataifishwa ambalo haliongei. Lakini kama hali ndio hiyo, unapeleka taarifa, yule unampelekea taarifa mtoto wake ni partner katika biashara hiyo, na hamjaona amekuja mtu kwangu ana operation karibu 20. Mwanaume. Angekuwa mama ningesema labda amepata siza mara 20, hata siza mara 20 ya uzazi huwezi kuruhusiwa, zikifika 4 nafikiri ndio mwisho. Lakini amechanjwa mara 20. Huyo bwana leo ni mchungaji, na actually ameandika kitabu, nimesahau jina la kitabu chake. Yaani tumefika nchi hatua hiyo. Magufuli, nimekuta oda ubalozini, anatuambia akikamatwa Mtanzania na madawa ya kulevya, balozi utakayemshughulikia huyo, na mimi nakufukuza ubalozi siku hiyo hiyo. Unategemea nini? Ulitegemea awe mwepesi? Sasa unafikiri hawa walioshughulikiwa hivyo leo watampenda? Unafikiri watampenda? Kwa mnaposoma kwenye mitandao mingine lazima uwe na akili mbili. Iwe na kichwa cha kwanza kinacho chepesi ambacho kinaangalia imeandikwa nini, lakini uwe na akili ya pili iliyotulia inayofanya tathmini. Nimeambiwa TBC wanataka kumaliza muda wao. Sasa nikimbie tu labda kwenye mawili matatu yaliyobaki. Katika sura ya kawaida, hoja inayojengwa sasa hivi ni kwamba alikuwa mkatili sana. Hivi mtu unayekamata watu wa madawa ya kulevya hivyo, watu wametafisha mali za umma. Mnafahamu ugomvi wa sisi bungeni wa mtu aliyekuwa BOT, aliyekuwa na wasichana 20, 200, na kila mmoja amemnunulia gari katika jiji la Dar es Salaam. Hata mchwa hawawezi kula namna hiyo, hata mchwa. Haya mambo niliyazungumza wakati ule bungeni na siogopi, nitayasema tena. Hiyo ndio hali ya nchi yetu iliyokuwa. Nimeenda kijijini nikakuta palace kwenye kijiji chake cha nyumbani. Nauliza, hivi kuna wageni wanakuja watalala hapa nani? Of course na mimi nikakasirika, nikasema ni afadhali nilale kwenye guest ya kienyeji kuliko kulala kwenye nyumba ya huyo mtu. Na sikulala pale. Kwa hiyo mnaweza kuona hiyo sura ya aina hiyo. Lakini pia hebu niwaulize, Msukuma inawezekana sio kwako, lakini unafahamu Meatu, unafahamu Simiyu. Tulifika nchi hii wakati ambapo mtendaji wa kata anakuja nyumbani kwako saa 8 usiku, fungua nyumba, nipeleke kwenye boma la ng'ombe, la mifugo. Unampeleka kwenye boma, anasema nataka yule dume. This is Tanzania. Nimeyaona kwa macho yangu, siyaongei ya bure. Nataka yule dume. Sasa dume kumtoa nayo kazi kweli kweli, umemfuga wewe tangu akiwa mdogo, alafu leo unaambiwa toa na mtu ambaye hana uhusiano. Ukikataa anakuambia kesho asubuhi nakuletea kesi ya mada na haina dhamana. This is where we were. Alafu leo unaniambia kwamba alikuwa hajui demokrasia. Hivi tunazungumza demokrasia ya nani? Ya kwetu sisi au demokrasia ya Watanzania? Kulikuwa na demokrasia kwenye vijiji hivyo? Mtu anakuambia nipe, toa yule, usiponipa na kufungulia kesi ya mada.
Na ndio maana leo tunakuta magereza yamejaa watu waliobambikiwa kesi. Ndio Magufuli amekuja anasema hapana, hii sitaki. Lakini nawauliza, hata hiyo demokrasia hivi inazungumzwa kwetu tu? Je, wasomi mnamsikiaga, mnamsoma mtu anaitwa Assange?